Kwa mara nyingine tena nipo na Mchachuko. Baada ya ile ugomvi tu nikasema haya mambo bwana sio mazuri bwana. Mchachuko alichokifanya sio kizuri sana, kwa sababu tulishaongea kwenye simu kabla kwamba aje mpole, na yeye kwa vile ni mwanaume ana roho ile ambayo ni ya kiwanaume zaidi, na yani nadhani wanaume tunajuana zaidi. Blaza, kulikoni blaza?
Unajua babu, kwanza ujue mimi kwa sababu umeniita kwa sababu nakuheshimu. Alafu uchozi nguo kwamba unaniita mimi nije dukani kwake kwa chula kama yule. Mimi sipendi kukaa na dem chula kama yule pale. Kwanza alipo mwenyewe akiongea tu mdomo wake unatoa harufu, ushaelewa bana? Au mwenyewe hujakaa naye karibu kaona hata kwenye makwapa akifanya hivi tu makwapa anatoa harufu.
Mbona demu yuko smart tu, mwanamke smart.
Hayuko smart, sema wewe tu mwenyewe labda umemwangalia kwa wasiwasi. Yaani demu yule ananuka kwapa pale alipo, ananuka mdomo. Ushaelewa? Hata ukimchunguza pale chini kakaa pale, kwenye mapaja au mkote yani kama ana mapunye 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 mapaja, hujaona mapunye mapaja yake. Mapunye mapunye kibao. Sasa mimi watu kama wale pale unakuwa unanichanganya mshikaji wangu kiongozi, yani kufanya vitu kama hivyo hapo yani.
Kwa hiyo ulipania kuja na ugomvi pale na vurugu.
Yaani mimi kwanza akili yangu yani, mimi labda leo ungenikuta jela. Yaani kitu ambacho ndo nikifanya labda mimi ungenikuta yani ndugu zangu wangeenda kunitoa jela. Ushaelewa bwana? Yaani mimi yani
Mchachuko, kwa nini?
demu kazingua, afu kwanza demu labda anatafuta kiki labda kupitia mimi, ushaelewa babu? Kwa sababu yule pale demu kama nilivyokuambia, nadhani ulikujaga kunihoji kipindi cha mwanzo kule, ushaelewa? Ulikuja kunihoji yule pale demu alikuja, ushaelewa? Bwana mimi nataka kufanya movie, mshikaji wangu kama uko unafanya movie niite basi nini nacheza tasi ni mbili tatu nini, ushaelewa? Sasa mimi nikakaa nikafikiria kwa sababu mimi nahitaji kufanya movie nzuri, kufanya movie kali lazima nisubiri budget. Nikaona kuna nyimbo ya mwanangu, Taino, nataka kushoot mwanangu Taino, si ndio? Kwa ajili gani mimi nisimchukue pale demu akacheza katika ile pale nyimbo, kaniomba kunibembeleza, alafu baadaye anakuja kutoa kashfa kibao kwa mtaani, oh sijui wanajanilipa, sijui nyimbo inaitwa Kidege Joni, sijui nyimbo sijui ilikuwa inaitwa sijui nini nini. Umeona? Kwa vitu vile alivyovifanya mimi sijalizika navyo, ushaelewa bwana. Alafu ananichalazia kibao, yani chula wenzie pale, ujue pale dukani kwake kuna malaya kibao anakuaga anakaa hivyo anajiuza malaya.
Sasa unasikia blaza, mimi nilijua ile swala labda leo tutalimaliza.
Hatuwezi kulimaliza, tutalimalizaje sasa? Yaani mimi nimalize na mshamba kama yule pale. Kwanza afu mimi ujue yani sometimes nafikiria kwamba yani kama
Lakini unajua wewe ni mwanaume na yeye ni mwanamke.
sawa, afu isitoshe kwanza mimi naona kama ananishusha. Unajua mimi brand yangu sio kugombana na mshamba kama yule. Ushaelewa bwana? Ila mimi nataka nimshikishe adabu. Yani siku moja ni mnyonge nyonge, ni mfiji, ni mnyonge nyonge, nikate kate shingo yake mweke kule. Afu anajua kwamba mimi kitu gani yani nitakuja kumfanyia. Yani atakuja yani kitu nitakuja kumfanyia yule pale demu.
Unajua katika interview ambayo tulifanya mara kwanza, baadhi ya watu wengi sana wana comment wanasema Mchachuko unachokifanya sio kizuri, unadhalilisha wanawake.
Kwanza mwanangu mimi labda mimi nikwambie kitu. Yaani mimi mademu wanaojiuza kama wale pale siwafagilii. Ushaelewa bwana? Sasa demu kama yule pale mimi nitaanzaje kusema kwamba eti nisimdhalilishe? Demu chula, wewe dukani kwake ukienda unakuta malaya hivi. Mademu wanajiuza, ushaelewa bwana? Alafu sasa mimi mwenyewe bado niendelee kumfagilia. Sio nawadhalilisha demu akiwa malaya, mimi sio taibu zangu. Ushaelewa kwanza? Yaani mimi kwanza mimi kama mimi brand unajua. Watu wananijua, ushaelewa bwana?
Mchachuko brand.
Mchachuko brand, wewe hata ukiangalia movie zangu ukiweka kwenye ma YouTube huko watu wananijua, afu eti anazungumza kabisa au unanitaka mimi nitembee na demu kama yule ananuka mdomo. Demu kwenye mapaja anakurutu kibao. Wewe hujamwangalia hapo kabla anakurutu kibao mapunye mapunye. Sasa mimi nitakuwa na mtu kama mimi sio type zangu kwanza kama. Yaani mimi demu akishakuwa malaya sio type zangu. Mimi nataka mademu waliotulia na wenye muonekano wao, wenye brand za kutembea na mtu kama mimi. Ushaelewa?
Haya, wanawake kidogo basi labda turudi hapa. Wewe unahisi wanawake gani ambao wana brand ambao wewe unasemea? Mbona mwanamke yupo vizuri tu?
Kwa wewe unamuona mzuri lakini mimi sio type zangu. Kwa sababu akiongea tu ananuka mdomo. Baba kama anakula ugoro sije anavuta bangi yule sije anakula. Yaani hata sielewi anavuta nini. Mdemu ananuka ugoro ndugu yangu, wewe hujamwangalia? Au wewe umezoea kukaa uswahilini? Sijai kumuona hata siku moja labda anasema ngoja niende taa iwe niende nikaagize chakula kizuri nile. Yaani yule unamkuta kwenye miguu ya kuku, vichwa vya kuku, utumbo wa bata ndio vyakula vyake. Ushaelewa bwana?
Nyie kuna kitu ambacho kipo nyuma ambacho hamtaki kutuambia, kitu gani ambacho kinaendelea kati yako na yeye? Kwa ajili gani yani kama mwanaume moyo wake najua ni moyo ambao ni rahisi kusamehe vitu na kupotezea vitu, lakini moyo wako wewe unaonekana ni mgumu. Yaani kama nao sema nani Gift Kidege John ambao umemuita, kama maneno anavyosema na yeye naona kama yanaendana, yana relate na kitu ambacho kinasema.
Yaani mimi labda tu kwamba azungumzie tu mambo mengine, lakini sio kwamba labda kuna ugomvi mwingine wowote, labda tu kwamba yeye alitaka tu tumchezeshe katika nyimbo ya ndugu yangu Omitaino ili mradi tu kwamba apate kiki, ushaelewa? Alafu ndo hadi saizi hapa aje kusababisha ugomvi tugombane mimi na yeye. Lakini mimi Mimi namuona kama demu mshamba, ushaelewa bwana? Yaani vitu anavyovifanya anafanya vitu ambavyo havipo, ushaelewa bwana? Alafu ujue nini? Mimi sina mudi hata kuongea. Naona kama bwana kwanza mimi naona kama mwenyewe unanichanganya tu. Alafu yani usio unanipigia pigia simu. Usio unanipigia pigia simu sababu yani mimi mpaka nakuja kwenye interview zako ujue mimi nakuwa nakuheshimu, lakini wewe mwenyewe naona kama vile mwenyewe unashindwa kujiheshimu unajua.
Unajua blaza, ndio tunaheshimiana kwa vitu ambavyo tunafanya, lakini pia kuna vitu vingine tunavifanya ili maisha yaendelee.
Yaani wewe umenikera sana.
Tunaachana na vitu vingine ambavyo ili maisha yaendelee. Nyie ni binadamu pia na hivi vitu bwana ni vya kidunia zaidi. Tukienda kwenye upande wa kimungu zaidi, samehe 7 mara 70.
Oya mwanangu, mimi masuala ya Mungu kwanza usiniulizie, usiniambie masuala ya Mungu. Mimi kwanza mimi hapa nilipo mimi naona kama nipo mimi sina Mungu wala nini. Sawa? Yaani mimi nipo tunajiendesha na maisha yangu kama yalivyo. Na ndio maana mimi mwenyewe sometimes najiitaga bedui. Ushaelewa? Mimi mwenyewe bedui mwenyewe, mimi mwenyewe ndimu mkata shombo, ushaelewa? Alafu mimi mwenyewe yani ile, yani mimi hapa nilipo nanuka mavi ndugu yangu. Ushaelewa? Mimi hata nikiona sometimes hata nikionaga watoto mzee wanatembea wamevaa mapampasi, natamani kuwavua yani ile mapampasi yao mimi nifanyeje? Ni ile naona mapampasi naona kama mkate ule. Ushaelewa? Kwa hiyo nikimuona yule pale dem pale alipo afu dem mwenyewe kama pidi kama vile pale mbona kananichanganya tu yani, ushaelewa bwana? Demu anuka kwapa, demu anuka mdomo, yani sema fresh, ushaelewa mwanangu? Mimi naona siwezi kumfuata tena yule pale demu. Ngoja nifanye mambo yangu. Sababu labda demu anatafuta tu kiki, sababu anaona damu Mchachuko mtu fulani labda yuko level fulani, basi ngoja labda nifanyeje? Na mimi nikiendelea kumzungumza labda kumfuatafuata Mchachuko, labda ataniboost kufika sehemu fulani. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi siwezi kumpa kiki mtoto mdogo kama yule pale, alafu mshamba, alafu chula. Aenda katafute machula wenzie na weka pale dukani pale malaya wenzie. Mimi sifagilii malaya.
Lakini Gift anasema mkitaka ili mambo yaishe, mumlipe hata fadhila kidogo, mpe hata milioni 1 hivi.
Milioni 1.
Anaweza kaacha haya mambo yakaisha.
Yaani nani wa kumpa milioni 1? Yaani nani kwanza anatoa milioni 1 ampe wakati kulala kwenyewe wewe ushai kufika kwa kina Gift? Mimi yule alikuwa mshikaji wangu zamani, nishai kwendaga kwao, ushaelewa bwana. So Gift kidege joni. Maana nikisema Gift na kuwa kama namna nani? Yule ni kidege joni, ushaelewa? Ushai kwendaga kwake. Umeona bwana? Godoro analalia usimuone tu pale anavaa vinguo vyake vya 200 200 anajichukulia pale dukani kwake pale. Umeona bwana? Hilo godoro lake analalia kama chapati. Na demu yule pale sifa yake kubwa inasifika Kamongo nzima wanamjua kupiga mswaki shida. Meno yake pale alipo kama ana njano, kama nishai kuambiaga na hii narudia. Hebu muangalie kwenye mdomo wake kwa hapa. Kama anakula ugoro ile kwa sababu yote apigi mswaki. Ananuka mdomo. Sasa mimi naona bwana tusiendelee tu kuzungumza zungumza tu. Unaona utakuja kunisababishia kwanza mwenyewe tukaja tukagombana urafiki wenyewe ukafa. Hata siku nyingine ukiniita kwenye interview zako nitakuwa siji.
Wanaume sisi tuwagombanaje ndugu yangu?
Kutokana wewe bado unaendelea kunishirikisha masuala ya Kidege Joni. Kidege Joni huyo mimi naona mchana kwanza anashusha brand yangu. Mimi ni Mchachuko, najulikana. Nchi nzima sasa hivi inanijua, nikipita popote unajua kwamba huyu ni Mchachuko. Ushaelewa? Kwa hiyo hivi vitu anavyoletea huu mimi ananishusha.
Lakini pia leo tumefanya naye interview kabla ya wewe kuja pale na kuvamia na kuleta ugomvi pale. Gift lakini amesema ameibiwa simu yake iPhone 11 sa Pro.
Huyu Kidege Joni atumia iPhone.
Na watu ambao anatilia mashaka ni wewe, Mchachuko na Omitaino.
Oya. Yaani kwa mtu asiyomjua huyo Kidege Joni, lakini kwa mimi ninaomjua Kidege Joni hajai kutumia hata simu ya 20,000. Simu zake za shilingi 8,000, 7,000 ananunuaga kwa masela huko, maeneo ya Datown huko, nani Mburahati huko anachukua, akija kwa masela pale Kamongo ananunuaga simu zake za 8,000, 3,000, 4,000. Tena sometime akikutana na wanaume kama vile sometime mtu sababu mara kibao sana unaga anakuja kama maskani, oya mwanangu mimi kama mtu akitaka kutoka na mimi basi mimi anipe hata simu ya kutumia na nini. Wa masela wanampa simu pale wanaenda kumpiga mtungo. Mara kibao tu mbona anapigwa mtungo na washikaji, na ndo kwa fikiri mimi niko najua kama kwenye mapaja na nani anavukurutu. Si washikaji wamenihadisia kashapigwa mtungo mara kibao.
Kwa hiyo simu nani ambaye ameiba ile simu yake ya 11 Pro?
Hiyo anajua mwenyewe nani wa kuiba simu yake. Ana simu gani yule? Pa kulala kwenye yule kulala kwake shida, kula shida, na kula miguu ya kuku kila siku pale kwa Mwantumu. Pale Kamongo ukifika basi kuna dada mmoja pale wanamuita Mwantumu yuko kwa hapa pale kwa Alawi kwa hapa. Basi yule dada yule pale ndo anauza miguu ya kuku na yeye namuonaga pale kila siku anakununua utumbo wa bata, miguu ya kuku, vichwa vya kuku, chips zake za shilingi 200 200. Hajai kununua hata chips za shilingi 2000 hata siku moja. Sasa yeye hiyo simu iPhone anapata wapi?
Tena 11 Pro.
Anapata wapi? Ataipata wapi baba? Labda aseme kaibiwa kiswaswadu, sio simu. Kiswaswadu sawa.
Biashara zake anasema yeye anafanyia mtandaoni huko, WhatsApp nini.
Hizi nguo zake alizoweka dukani hapo za 200 200. Hapo nguo zake za 200. Wewe ukifika pale dukani kwake unaona kuna blouse atakuuza hata 7,000 au 3,000.
Pale machula machula ambao wana gharama wanajiuza kimboka, wanajiuza lambo hapo, ndo anawauzia nguo zake 1000 moja, shilingi 500 500, ndo hivyo. Nguo anachagua Tandale 300 300, 200 200, ndo anawauzia hapo. Kuna nguo gani pale kusema kwamba yeye anafanya biashara mtandaoni? Hakuna nguo ya kusema anauza biashara mtandaoni, sema tu anataka kujisifu sifu tu aonekanike na yeye yupo.
Okay, sasa Mchachuko, sawa, haya mambo najua hayataisha kwa sababu nyie ni mahasimu wakubwa sana.
Oya.
Na kitu ambacho labda kimemuumiza sana na kidogo alikuwa anatamani kulia Gift. Moja ya watu wengi sana wanamshambulia kwamba asikii, yani kama kiziwi, na wewe ulitoa hiyo kauli imemuuma sana. Kwa nini
Ni kiziwi kweli, ni kiziwi kweli, yule asikii. Ushaelewa bwana? Na chanzo cha kuwa kiziwi yule pale alichukua mwanamume wa mtu. Ushaona bwana? Kapigwa mibao mibao na mtu mwenye mumewe. Tandika mibao kweli hadi sasa hivi kweli kawa kiziwi na asikii kweli. Yaani ukiata ukimuita mpaka kuangalia hivi usoni haoni, kiziwi. Sasa piga mahesabu kwanza ndugu yangu. Mtu ana matatizo. Tatizo la kwanza kiziwi. Tatizo la pili ananuka mdomo. Tatizo la tatu ananuka kwapa. Tatizo la nne, yani da yule kwa kweli hata kwa Mungu hayupo. Yani kama Mungu kamsusa kila kitu. Yani hajampa kila kitu.
Blaza, unajua maneno unaoongea kuna watu ambao wanaweza wakacheka wakafurahi, lakini pia ni maneno ambayo yanahuzunisha kutokana na una jaziba sana blaza, lakini haya mambo yaishe kiume.
Mimi
Una neno gani labda kumwambia Gift sasa hivi na watu ambao wanakutazama na labda wanakufikiria tofauti?
yani mimi ninachowaambia watu, yani watazamaji, si ndivyo? Yani mimi watazamaji nawaambia kwamba wasifikirie vibaya labda wakanichukia mimi. Mimi Mchachuko kama Mchachuko, mimi nafanya maisha yangu, mimi nafanya filamu, ushaelewa? Mimi siangalie maisha ya watu. Sema tulimuita tu yule demu aje kushiriki katika nyimbo ya mwanangu Mitaino Kidege John, ushaelewa bwana? Ili mradi na yeye tumsogeze hapa alipo afike sehemu nyingine. Lakini kwa sababu design kwamba akafanyaje? Kazingua, sikazingua. Mimi mashabiki naomba wasinichukulie vibaya, wengine maka unaweza wakashindwa hata kuangalia movie zangu. Mimi nataka mashabiki zangu wazie movie, ushaelewa bwana? Kuhusu mimi na yule Kidege John hawezi kuisha, ugomvi wetu uko pale pale. Yaani mpaka nihakikishe kwamba siku moja yani tumegawana majengo ya serikali. Mimi naenda zangu gerezani, ujue yeye tena anaenda mochwari.
Na mnakoelekea ndio inaelekea huko, maana mpaka mnagombana mnapigana vile.
Yaani kwanza mimi hapo nilipomuona kwanza pale nimemshika kwenye shingo. Yaani nilikuwa nataka kabisa nini mnyonge hivi kama kuku hivi, kama kuku hivi. Yaani mimi naheshimika, watu wananiogopa. Mimi wananiogopa watu, bwana mimi bedui, ushaelewa? Alafu mwisho wa siku eti je kuonekanika kwamba mtoto mdogo ananitolea maneno kama hayo ya kashfa. Dogo kalitazalao sana. Sema fresh. Ila nini ujue kitu ambacho utakuja kumfanya hapa katikati, nyinyi mtakuja kumsikia kafa kimya kimya. Shona bwana. Yaani mimi namnyonga kimya kimya kama koko, namtia kwenye kiroba, alafu namfinyanga finyanga.
Hivi labda itokee sasa, kwa mfano Mwenyezi Mungu naye akapitia yake au shetani naye akafanya yake. Kwa haya maneno ambayo unayasema sasa hivi, watu wachukuliaje uungwana wako ambao unaona nini ni sawa?
Yaani kama Mwenyezi Mungu kaamua kumpitia yeye kafa. Yaani kaanza kumuua kabla ya mimi.
Maneno yanaishi haya.
Mimi nitashukuru. Yaani kama Mungu anaweza kunisaidia. Maana watu wanasema kwamba unaloliweza usimwachie Mungu. Mimi ndio maana nilitaka kumuua kwa sababu ninaloliweza simwachie Mungu. Nataka nimuue mwenyewe. Ila kama Mungu anaamua kunisaidia, anamchukua, namuomba Mwenyezi Mungu hadi hapa nafanya dua kabisa, Mwenyezi Mungu naomba unisaidie. Yaani kila hii ninachokiomba mimi, ikiwezekanika yule Kidege John afe leo leo. Akilala asiamke. Yaani akilala asiamke, ni Mwenyezi Mungu amzime pa kama mshumaa.
Kwa nini unamwombea mwenzako afe? Huu ni upendo aina gani na roho gani ambao unayo?
Sina upendo naye. Sina upendo naye. Yaani mimi hapa namchukia. Yaani namchukia. Yaani wazungu wanasema I hate you, I don't like you. Ushaelewa? Mimi namchukia kabisa, yani kutoka moyoni mwangu. Simpendi hata kumuona. Ushaelewa bwana? Mimi simpendi tena, namchukia, namchukia, namchukia kutoka moyoni mwangu.
Blaza, naona kidogo hii interview tunavyozidi kuendelea utatoa maneno mengine ambayo yanaweza kumkufuru Mungu na watu wengine wakasema unachokifanya sio sahihi. Naomba tuishie hapa kwa leo, na kama utatulia na utatuliza akili yako nadhani utakuwa vizuri sana. Leo nadhani ni jazba sana.
Leo umenikosea sana. Mimi leo umenikosea sana. Yaani unanipigia simu, mimi najua labda kuna mchongo wa maana babu, unataka kunipa mchongo, unanipigia simu eti kwa sababu ya kunicha yule mnuka mdomo, yule mnuka mdomo Kidege John. Yaani unanikutanisha mimi na Kidege John. Mezingua. Sema siku nyingine ukiwa unaniita kwenye interview zako, wewe unaniita tu kwamba kwenye interview za maana. Usiniite tena za kuhusu Kidege John. Kinda Kidege John na kwa miausho tunakuwa tunagombana bure.
Poa blaza, amani amani amani.
Hakuna amani mwanangu. Amani hakuna. Sema fresh haina noma.
Oya, watazamaji wa Foxe TV, nadhani tunamaliza kibabe zaidi, lakini pia kiungwana zaidi, lakini msipaniki sana kutokana na clip ambazo au interview ambayo Umefanya nyuma, lakini pia Mchachuko naye ni binadamu na ni muungwana zaidi. Lakini pia usisahau kucomment hapo chini na kusubscribe, utakometisha sana. Thanks, one love.